Bi mkubwa, usinichanganye. Usiniletee mauzauza mimi. Sasa utaki kwenda alafu huyo mganga tushamwandaa huko. Inakuwaje? Wewe unaogopa msitu, wewe mara ya kwanza kuona msitu? Mbona misitu iko mingi? Wewe mara ya kwanza kuona huu msitu? Si ulisema kwamba unataka dawa wewe makaratasi au umesahau wewe? Kwani kuna ulazima gani kwenda kwa huyo mganga sasa hivi? Usiku wote huu. Hebu angalia msitu ulivyokuwa mkubwa na tayari giza limeshaingia. Huku tutakutana na wanyama wakali. Jamani, mimi nataka kurudi kwa familia yangu, hata kama ndio nataka hayo makaratasi, lakini sio katika usiku. Au umepanga kuniua? Wewe ingekuwa kukuua ngesha kuua kitambo kirefu. Sasa hapa utarudije? Si bora tu tuende kwa mganga, tumeshakaribia, kwa sababu mganga mwenyewe sio mbali, anakaa mtoni hapa. Wewe unataka kuogopa sijui nini, kimepanda kimeshuka. Mganga kashajiandaa huko mama. Kama kulala utalala huku, tumekuja kwenye kazi. Au umesahau huku tumekuja kufanya nini? Ubongo wako sasa umeshaanza kurudi nyuma. Utakuja kufukuzwa na mume wako na hakuna mtu wa kukusaidia. Mtanyang'anywa kila kitu, alafu utakaa wapi? Utarudi huku huku kijijini kuja kuishi msituni. Yaani kwa kweli mimi nafsi yangu ilivyoona msitu ulivyokuwa mzito hivi na bado tunaendelea kwenda, nimeogopa kabisa. Sikujua kama kuna umbali kiasi hiki. Nilijua ni sehemu ambayo eneo la wazi, lakini kadri tunavyoenda tunazidi kuteketea katika msitu huu, tunaingia kusiko kabisa. Jamani, mimi ni mwoga sana wa wanyama na sina nguvu za kukimbia. Nitawezaje kukimbia? Wewe ni binti mdogo, unaweza kukimbia na kutafuta mbinu nyingine ukaniacha mimi huku. Nikifia huku, nini ambacho kitakachotokea? Si nitakuwa nimepoteza familia? Ufie huku nini kikuue bwana wewe? Na ulishasikia marehemu akifa labda na anaanza kusikia maumivu? Wewe ulisikia wapi? Ulishakufa ukarudi? Hebu twende bwana huko, wacha kunisumbua mimi. Kwa sababu hapa nikikuacha hapa ndo sehemu mbaya zaidi. Bora huko tunakoelekea tutapata hata kinga ya mganga. Mganga anaweza katulinda na kila kitu. Kwa mganga kwanza tunaweza kupata kila aina ya kitu tunachokitaka. Mama, changamka bwana, acha uoga uoga wako. Huo uoga ukufikishi mahali popote pale. Hivi wewe binti, unajua kwamba usalama wangu uko katika mikono yako, na kikitokea chochote kuhusiana na mimi, familia yangu itakutafuta na utafungwa wewe. Usije ukafanya mchezo. Mimi ni mama wa watu, lakini ni mke wa mtu, na mume wangu mimi ana pesa. Umeona katika nyumba yetu hatujakaa kimaskini. Kwa hiyo kama una mipango yako mingine, umepanga kuja kuniharibia maisha mimi ama kunimaliza mimi huku, ushindwe kabisa na hauwezi kufanikiwa. Hebu usinichoshe bi mkubwa, usinichoshe ya bujubuju mwenye mashavu yake dodo limeanguka. Usinichoshe bwana. Sasa mimi naenda kwa sababu wewe hutaki kwenda kwa mganga. Simama hapa, likukute fisi ling'ate hiyo makalio, akukute mbwa ale kichwa, alafu uje uniambie mimi nitawapigia ndugu zako niwaambie kwamba umefia msituni. Ulikuja kuanga huku? Kwani wanajua umekuja kuanga au uliwaambia umekuja kutafuta nini huku?
Zuka!
Nadhani sasa watakuwa wamekaribia. Kwa ile message ambayo wamenitumia mpaka muda huu watakuwa wako njiani. Ni wakati wangu mimi kuweza kuvaa hayo mavazi na kuanza kufanya kazi yangu. Na imani kabisa nitaiweza hii kazi. Na hicho alichoniambia Kibwaya, na hakika nitapata pesa. Na kama nitapata pesa, biashara ya gongo nitaibadilisha na nitafanya biashara nyingine ya kuuza mboga mboga na matunda. Natumai Kibwaya alivyoniahidi ndivyo itakavyokuwa. Dadi, samani kwa kuingia katika chumba chako bila hodi. Lakini baba, mimi na wasiwasi. Mpaka wa sasa mama hajapokea simu na haipatikani simu yake. Mashaka amezidi kunipanda, hasa nikikumbuka msichana wa kazi tuliyemleta hapa nyumbani siku chache zilizopita alikuwa kama kichwa chake sio kizuri. Nilimwambia mama tuweze kumfukuza, lakini mama alimng'ang'ania na kusema kwamba amemuomba msamaha. Hicho ndo kinachonitisha zaidi. Baba, mimi nampenda mama yangu, sitaki kabisa aweze kuzurika. Nitajilaumu sana ikiwa hili likitokea.
Kwa hiyo unadhani kwamba mimi simpendi mama yako? Hmm? Mama yako ameenda kutafuta document, yawezekana anajua mahali ambako tunaweza kusipata, na labda hataki usumbufu wa mtu. Subiria mpaka kesho, kesho kutwa asipokuja, then tukaripoti polisi. Kwani wewe unapata wasiwasi wa nini? Wewe unamwona mama yako ni kama mjinga? Hmm? Mimi aliniaga kabisa, akaniambia huko anakoelekea hatopatikana. Hakuniambia ni wapi, lakini aliniambia hatopatikana. Kwa hiyo mimi hapa nimekaa nasubiri. Wewe una wasiwasi wa nini?
Lakini dadi, mimi ninachojua ni kwamba hakuna mahali ambapo mtandao unashindwa kupatikana baba. Mama anaweza kupatikana mahali popote. Kwa nini aseme hatakuwa anapatikana? Uoga wangu ni kwamba yule msichana usije ukakuta amemtishia mama kitu.
Na mama akaamua kuondoka naye. Kwa nini aondoke na yule kijagila? Kwa nini hakumwacha hata nyumbani? Huo ndo uoga wangu zaidi. Na kwa nini safari za usiku? Hizo karatasi anaenda kuzitafutia wapi? Kama shangazi Sheril ndo anazo, ina maana ameenda kwa shangazi Sheril. Sasa muda wote huo kweli ashindwe kurudi?
Tafadhali Ellen, nimechoka sana baba yako, na kichwa changu kina mambo mengi kama unavyojua. Sasa tafadhali, naomba niache nipumzike. Hilo la mama yako tutalishughulikia asubuhi ama kesho. Kwa sasa hivi mimi sina huo muda wa kukaa na kuanza kufikiria mahali aliko mama yako, na sasa hivi wala sio usiku sana, ni saa 3 usiku, labda anaweza kurejea nyumbani. Na unamjua mama yako anapolalamika ama anapoamua kitu chake ni mpaka aweze kukitimiza. Sasa mimi niache kukaa nianze kufikiria namna gani nitaweza kujipanga na hii kesi, nianze kumfikiria mtu mzima ambaye amesema atarejea na hatopatikana.
Ta, jamani jamani, yaani napata tumbo la kuhara lililojaa gesi, nachanganyikiwa, sielewi nifanye nini. Ina maana kweli jamani, huyu mdogo wangu ameamua kunifanyia hivi? Kibwaya, kwa nini anamletea shida hivi? Sasa hivi bosi ananilaumu mimi kwa kuweza kumleta mtu ambaye amemteka mama yake. Hivi huyo mama watu akipata shida mimi nitafanyaje? Kwani Kibwaya anakopo na akili za namna hii, na kwa nini hata kunishirikisha basi? Labda ningeweza kumshauri kutokana na hicho ambacho anachokifikiria. Tena Kibwaya amempeleka wapi mama wa watu?
Hali iliyoko pale ofisini sio hali nzuri kiukweli, mambo ni mengi sana, na hivi tunavyozungumza, hata mimi nimeona tu nitafute kazi sehemu nyingine. Yule mzee wako amekuwa kama mpogo, hata ukimweleza kitu haelewi, sijui ni kitu gani kinachomchanganya. Yaani yule mzee alikuwa anamuelewa sana, ukiongea naye ni mtu ambaye anakuelewa na mnaelewana, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Yaani yule mzee anaongea hata vitu ambavyo havipo, lugha ambayo anaitoa sijui ni ya nchi gani. Ananiambia mimi nifanye kazi za project peke yangu.
Pole sana Madonna, na kuonea sana huruma, lakini siongeweza kukupatia hata mtu wa kuweza kukusaidia. Pole kwa kukuacha katika matatizo, rafiki yangu. Sikupanga iwe hivyo, lakini siwezi kukaa mahali ambapo nafanya kazi na sithaminiki. Na ukiangalia nilikuwa najituma kwa bidii. Naona natumia tu nguvu zangu za bure bila mtu kutambua mchango wangu. Ndio maana niliamua kuondoka. Sikujua kama nakusababishia matatizo rafiki yangu. Lakini nikushauri kitu kimoja. Kabla hujaacha kazi, hakikisha umepata kazi. Kwa sababu huwezi kuacha kazi kabla hauna kazi.
Yaani hata sielewi. Unajua, kwa mara kwanza nilikuwa sijafikiria wala kuona hiki ambacho kuna kitakachotokea mbeleni. Sasa hivi ndo nimeona kitu ambacho ulikuwa unalalamika. Yule mzee anaongea na anaonekana kabisa na hasira na wewe, sijui ni kitu gani ulichofanyia. Yaani pale ofisini sasa hivi kumekuwa na atmosphere ambayo sio nzuri kabisa, yaani ni very negative. Huna hata amani ya kuamka na kwenda kazini, unakuwa umechoka kwa sababu ukifikiria ni unachokwenda na kukutana nacho na hakuna mtu anayekusikiliza. Hicho ndio kinachoumiza zaidi.
Nakuelewa Madonna, lakini unfortunately siwezi kukusaidia kitu chochote. Natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini siwezi kukusaidia. Ninachoweza tu kukuambia ni kwamba vumilia. Labda ni kipindi tu ama majira ambayo yanapita. Naelewa na hasira na mimi kwa sababu gani, lakini kwa bahati mbaya siwezi kudiscuss na wewe, hayo ni mambo ya kifamilia. Na kwa sababu nimeshaachana na ile shule nahangaika kutafuta kazi nyingine, niachane tu na hayo mambo kwa sababu yataniumiza kichwa. Lakini mimi nakutakia wewe uweze kujitia moyo na uende ukapumzike, unaonekana umechoka.
Nitaacha kuchoka kweli? Muda wa kupumzika nautoa wapi? Yaani mimi hata muda wa break pale ofisini sina, ni kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi.
Tawira, aliyeiba karatasi azirudishe.
Karatasi rudi kwa mwenyewe.
Karatasi mizimu inazitaka.
Bameaguli abanangu.
Tawire ibazoka bameaguliwa banangu.
Karatasi umepata na tatizo limetatuliwa.
Ndiyo, tunatii.
Josephat, unakuwaje kabisa na amani wakati mama yuko huku ndani? Hivi unajua mama hajarudi mpaka sasa hivi? Chochote kikimpata mama huko, sisi tutasema kitu gani? Na tuko hapa nyumbani. Yaani mama wakati anaondoka, wakati huo ulikuwa hapa nyumbani, ulimwona anaondoka katika mazingira gani? Alikuwa na furaha au alikuwa na uchungu? Na je, yule msichana wa kazi alikuwa labda kuna kitu amemwambia mama ndio maana mama akaondoka naye? Kwa sababu mama alisema mwanzoni yule msichana ana kitu kama maruhani kichwani mwake. Na Yaani ana wadudu kichwani mwake wanapanda na kumwagiza yule msichana kufanya chochote kile.
Wewe umekunywa wansuki au umekunywa pombe kali? Mwenye maruani ni nani? Ni yule msichana wa kazi? Wakati mama yako ndo amebeba begi hapa akawa anaondoka na kusema kwamba anaenda safari ya muda mfupi ili kuweza kupata hizo document baba ambazo anazihitaji. Sasa unataka kusema kwamba yule msichana mdogo ndiye ambaye amemvuruta mama? Unajua mama ni mtu mzima sana kwa yule mtoto. Eh? Na kama angekuwa hataki, angeniambia mimi hataki. Au unataka kusema sasa mama amelogwa akaamua kumfuata yule msichana?
Sasa wewe unaona kweli mama anaweza kutoka hapa nyumbani akaenda kwenye safari bila kumwambia mtu yeyote safari anayoenda ni wapi? Yaani amwambie tu mtu kwamba anaenda kutafuta document. Hilo kweli linawezekana? Yaani hata ukilifikiria vizuri, wewe mwenye akili timamu, hilo linawezekana? Kaka yangu Josephat, hebu amka. Mbona unakuwa kama umelala wakati wote? Eh? Mbona yani kila wakati yani wewe unakuwa ni mtu ambaye hujali kuhusiana na kitu chochote? Mama yetu anaweza dhurika huko alipo. Hatuna mama mwingine hapa duniani zaidi ya huyo.
Sasa wacha nikwambie, kwa sababu wewe unaonekana kama vile umepata degedege. Huyo mama yako ameondoka hapa na akili zake timamu, hajalogwa wala hajaikiwa kitu chochote. Hisia zangu zinanipeleka mama yako anaweza kuwa amekwenda kwa mganga wa kienyeji. Yeye usinitolee macho, huo ndo ukweli ambao nakwambia. Mama yako anaweza kuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa, na kutokana na zile document kupotea hapa nyumbani, ameshaona anapoteza kila kitu, ameenda kwa mganga wa kienyeji kuloga. Unategemea tena atakuwa ameenda wapi usiku? Kuna safari ya usiku kutafuta document? Sherili yuko wapi? Si anakaa na Ramlitha? Kwa nini asiende nyumbani kwa Ramlitha? Amesafiri, amebeba na kibegi, maana yake kaenda kwa Kalmanzila. Hayo macho punguza.
Josephat, una hata aibu. Tokea mimi nazaliwa sijawahi kumsikia mama akiwa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anaenda kwa mganga wa kienyeji? Wewe Josephat, wewe. Josephat, sio akili za mama yangu. Hizo ni akili za yule msichana. Mwenzetu mwenye kitumbo chake, bado hujajua baba mtoto ni nani? Au hutaki kuniambia? Tayari Ramlitha anajua? Ama sote tumewekwa katika giza? Kwa sababu hii mimba ambayo umebeba, wacha kuzunguka nayo hapa bwana. Kama mimba ni ya mzee Isaac au ya mwanae Josephat, tuambie sisi tukusaidie namna gani ya kuweza kupata mahitaji yako. Huwezi kukaa hapa ukiwa umekaa umejitindilia wakati baba mtoto huko ukucha anatembea tu vizuri. Shangazi, sio kwamba sitaki kusema, lakini yawezekana labda nikisema kuna watu ambao nitawaharibia na sio vizuri. Sio mzee Isaac kabisa. Huyo baba hata mimi sijawahi kukaa naye hata meza moja. Nawezaje kukutana naye kimwili? Shangazi, nadhani nikiwa tayari nitasema na nyote mtamjua baba wa mtoto. Nipatieni tu muda. Sasa usinifanye mimi mtoto. Mimi nishaelewa hapa mchezo unavyokwenda. Kama sio Isaac, basi ni Josephat mwanae. Na huna chochote cha kuweza kujitetea hapo. Ni mpaka uniambie kama sio hao na kama naongopa ni nani mwingine. Maria, Josephat ana kazi na wewe hauna kazi. Mtawezaje kumlea huyo mtoto? Au nafikiri kwamba kwa kumleta mtoto katika hii dunia ni kitu kirahisi? Jamani, kabla hamjakubaliana na kupanga swala la kuweza kupata mtoto, inabidi mpange na malezi ya mtoto. Au ndo ile sasa kila mtoto atakuja na sahani yake, na wewe umeamua kumjaribu mtoto kupata sahani. Lakini pia mimba sijasema ni ya Josephat. Sasa kwa nini shangazi umesema hivyo? Natafuta namna ya kuweza kumlea mwanangu. Nitapambana na hakika kabisa nitaweza kumlea mwanangu. Najua kazi ninazozifanya ndo hizi za majumbani kwa watu. Nitapata tu kazi nyingine hata kama ni ya usafi. Niko tayari machozi, jasho na damu, lakini niweze kumlea mwanangu. Sitomwacha aweze kuteseka, wala sitompatia mtu jukumu ambalo haliwezi. Wewe endelea kutoa macho kama perege mchanga. Yakikufika kooni utayasema. Unafikiri kuna mahali pa kuyaficha?
Mbona kama ulikuwa unatoka? Ulikuwa unatoka unaenda wapi? Na hujanipatia taarifa mimi kama wewe unatoka. Eh? Mimi nimekusubiria kule nikaona hujaja. Sasa nikasema nije nikuone hapa nyumbani kwa mama yako. Na wewe nakukuta sasa unataka kutoka. Ni wapi unapotaka kuelekea? Ashikuke. Unataka kunitoa moyo wangu. Unajua namna gani moyo wangu unakupenda.
Ashikuke, unaelewa namna ambavyo mtima wangu umechimbika kwa shimo la ndani kabisa katika mapenzi niliyokuwa nayo juu yako.
Naelewa mpenzi Mangungu, usinione niko nimevaa hivi jamani, sio kwamba niko natoka. Mimi ndo nishazoea tena kujivalia hivi. Mwanamke ukikaa nyumbani sharti uweze kujiremba, uweze kupamba ukapambika. Au hujazoea wanawake wa hivi? Sasa kwani nikivaa hivi ndo natoka? Eh bwana we, kumbe hujazoea kuona wanawake wakiwa wanavaa wanapendeza. Hii ni kawaida yetu sisi kupendeza jamani. Niambie Lazizi wangu, leo nilikuwa na kazi, mamangu leo alikuwa amenipatia kazi, yani leo nimefua, nimedeki, nimeosha vyombo, yani nilikuwa na kazi kutwa nzima. Nilikutumia ujumbe lakini niko bize.
Yaani Mangungu, swala la kuja kuniona mimi tunapofika unakuwa na kazi nyingi. Mama yako ajua kwamba wewe unachukua pesa kwangu. Ni lazima uweze kufanya marejesho. Mama yako alielewi hilo. Mangungu, ninapokuhudumia swala la kazi ndipo linapokuja. Na kukuta nyumbani muda kama huu. Umejipaka mafuta unateleza kama nyoka. Alafu unaniambia kwamba ulikuwa hutaki kutoka. Au ndo mchezo mnanichezea alafu unaenda kwa mabwana wengine. Hivyo mimi ndo ninavyosikia ndani ya moyo wangu.
Ah, jamani bwana wewe, mbona sasa unataka kunisingizia? Umenikuta nyumbani tena nimekaa nimejiremba kabisa. Mwanamke kujiremba, kwani kulala mpaka ulale kama kijini mpaka uje uwatishie watu? Hapana, mwanamke kujiremba, na ndio maana nimejiremba hivi. Nilikuwa natoka naenda wapi? Umenikuta nyumbani wewe, ungenikuta sipo, si ungenitafuna mzima mzima? Ah, Mangungu, hata kama unanipa pesa bwana, ndio maisha gani hayo? Yaani mpaka unikalie kooni mpaka nishindwe hata kumeza kitu. Mwanaume wewe, yaani unagubu wewe baba, sijapata kuona mpaka unashindwa unanifanya wakati mwingine nijiulize, hivi nilifanya maamuzi sahihi kuweza kuwa na Mangungu ama nimekosea?
Kwa hiyo wakati nakupa pesa zangu ujue zake kama umefanya maamuzi sahihi. Sasa sikia nikwambie, nenda kamwambie mama yako huko ndani. Tunaondoka wote sasa hivi.
Tunaondokaje wote mwana wewe? Mamangu mimi anaumwa kifaduro, yuko huko ndani anakohoa jamani, kidogo akuwe mfupa. Alafu tunaondoka wote tena, nani atamhudumia akifa usiku? Je, kwa kukosa hewa? Mimi nitakuja asubuhi bwana.
Umepajuaje nyumbani kwangu? Na umekuja kufanya nini?
Oh, kumbe sikutakiwa kupafahamu. Mimi nimemwona rafiki yako Madonna, mmesimama naye, nikasema kwa nini nisiweze kukusalimia. Kwa hiyo umenisahau kwa muda mfupi kiasi hiko mpaka ukamua sasa umeanzisha mahusiano na Madonna.
Hebu sema unachokitaka bwana. Maswala mimi na Madonna hayo hayakuhusu. Na upasi kabisa kuyaingilia. Au nitaka mimi nikuulize wewe kuhusiana na mpenzi wako mpya? Hicho ndio unachotaka mimi niweze kukuuliza? Sina muda huo. Nadhani uliyaongea yote ofisini pale na ukamaliza. Na kama unataka kunisalimia ama unataka kuongea na mimi au unataka kusema kitu niweze kujisikia vibaya, huo sio wakati wake. Naomba bwana wewe uweze kwenda na safari zako. Nadhani umeamua maisha yako vile unavyotaka. Niache na mimi nikae kwa amani.
Yaani kwa muda mfupi ambao nimekuacha, naona umekuwa na kiburi sana. Umepata mwanaume mwingine wa kuweza kunireplace. Unafikiri kwamba atakupenda kama ninavyokupenda mimi? Mimi nakupenda wewe mwanamke, lakini hata siku moja ulionyesha chembe ya upendo ambao uko nao juu yangu. Ulikatisha kuweza kunipatia pesa ambayo ulikuwa unanipatia.
Hicho kilikuwa ni kipindi kilichopita na najuta sana maamuzi yangu mimi kutoa pesa yangu kuweza kukupatia wewe, kwa sababu hata ufahamu nani na hiyo thamani ya hiyo pesa. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mimi narudiaga matapishi, na kuomba utoe hilo katika kichwa chako, kwa sababu mimi sirudiagi matapishi na najuta kwa kile ambacho kilichotokea. Kwa hiyo tafadhali naomba uende na safari zako. Bwana wewe, ulishatoa shumbo nyingi sana kunihusu, na kapesa kangu nilikokuwa nakupa kanaonekana kalikuwa kana faida yoyote kwa.
Najua una hasira sana, lakini sikiliza nikwambie Ramrita, hakuna mwanaume ambaye utakayempata handsome kama nilivyokuwa mimi Osta. I am the most handsome man ambaye mwanamke yoyote atatamani kuweza kuwa na mimi. Unafikiri unaweza kunipoteza mimi? Ni bora tu tukasameana tukaendelea na kile ambacho tulikuwa tumekianzisha. And you know what? Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuwa na wewe katika hiyo situation ambayo uko nayo, na nasikia sasa hivi una kazi. Unategemea nani atakaye kutunza? Ni mimi pekee ambaye naweza kukutunza wewe ukiwa hauna kazi. Umesahau hilo?
Peleka kichaa chako huko, na kichwa chako kimekaa kama binzari nyembamba. Kama unafikiri utanitumia tena, huo wakati uliisha. Wewe mwenyewe unapumulia mashine. Ofisini hakuna mtu anayekutaka wala kufanya kazi na wewe. Una chochote unachokielewa. Unataka mimi eti nije nikuone huruma? Kila mtu atabeba msalaba wake.